Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfssports Media, ikiwa ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu hatimaye tumeweza kuiona siku nyingine mpya, Jumatatu ya kuendelea kupambana na kuangaikia kile ambacho tunaamini siku moja basi tutaweza kukipata. Karibu Wolfssports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Ebana, imeshakata siku moja toka tulipoanza mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa mwaka 2024. Ulikuwa ni mwaka wa kufosi kweli kweli, na tumeyafosi yaliyoshindikana, tumeamua kuachana nayo. Kwa sisi wana michezo tunatamani kujua ratiba ya timu hizi mbili kubwa za hapa nchini Tanzania kwa mwezi huu wa 12, na ratiba zinaonesha wako very tight mwezi huu, kwani wana mechi ngumu na zote zenye umuhimu katika mashindano ambayo wanashiriki. Tuanze na ratiba ya nani? Tuanze na ratiba ya mnyama Simba Sports Club. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao ratiba inaonyesha kuwa wataanza kucheza michezo ya mwezi huu wa 12, itakuwa ni tarehe 8 dhidi ya CS Constantine, mchezo wa Group Stage CAF Confederation. Baada ya hapo atarejea Benjamin Mkapa tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 majira saa 10 kamili za jioni dhidi ya CS Sfaxien. Baada ya kucheza mchezo hiyo ya Group Stage ya CAF Confederation tarehe 18 watakuwa na mchezo dhidi ya Ken Gold, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tarehe 21 watakuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia tarehe 28 Desemba utakuwa ni mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo tena. Na kufikia hapo watakuwa wamemaliza rasmi ratiba ya mwezi wa 12. Kwa upande wa bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans, wao ratiba inaanza tarehe 7 saa 1 kamili usiku dhidi ya MC Alger, mchezo ambao nimeshakwisha kukueleza utachezwa kule nchini Alger pasipokuwa na mashabiki. Lakini pia Desemba 14 kule nchini Kongo wataenda kucheza dhidi ya TP Mazembe. Baada ya hapo watarejea ligi kuu ya Tanzania bara tarehe 19 dhidi ya Mashujaa na tarehe 22 baadaye dhidi ya Tanzania Prisons, na kisha mchezo utakaofuata utakuwa dhidi ya Dodoma Jiji, itakuwa ni Desemba 25, na baada ya hapo wataumaliza mwezi wa 12 kwa kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar tarehe 29 wakiwa nyumbani majira ya saa 1 kamili za jioni. Habari hiyo ndo ratiba ya timu hizi mbili. Sasa sijajua ni nani ambaye kwako unaona na ratiba ngumu zaidi, Mnyama Simba au Young Africans. Wote watakuwa na michezo miwili katika michuano ya CAF na baadaye watakuwa na michezo mingine ya ligi kuu ya Tanzania bara. Wolfssports Media hii, asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.